Pakitokea na mgongano wowote wa kisheria kati ya sheria ya bima ya afya na sheria nyingine yoyote, sheria ya bima ya afya inakuwa ndio inayochukuliwa, yani sijui sheria mnasemaje nyinyi wana sheria, ina override sheria zingine zozote. Kwa hiyo mtaona kwamba yale malalamiko ambayo wananchi walikuwa nayo kwenye masuala kama ya tozo yatakuja kurudi tunapoenda kutekeleza, kama hii sheria itaenda kupitishwa bungeni kwa namna ambavyo ipo hivi sasa, na italeta manunguniko makubwa kwa wananchi, na hakuna sababu yoyote ya kuwaletea manunguniko wananchi, kwa sababu kuna mbadala ambao mwananchi na serikali wanachangia. Na ndio pendekezo ambalo ACT Wazalendo tumelitoa kwamba serikali ichangie sehemu ya fedha ambayo mwananchi atahamasika kuchangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Halafu kuwe na fao la matibabu kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Na hili jambo si jipya. Sasa hivi kwenye sheria ya NSSF kuna fao la matibabu. Wanachama wa NSSF leo kwa mujibu wa sheria ya NSSF, kabla ya bodi ya NSSF mwaka 2018 kusitisha fao hilo, kisheria kuna fao la matibabu. Kwa pendekezo letu ni jambo ambalo tayari limeshafanyiwa kazi nchi hii zaidi ya miaka 30, lakini kwa watu wachache sana. Tunachotaka sisi sasa hili liende kwa wananchi wengi zaidi. Wananchi wachangie kwenye hifadhi ya jamii kama akiba, na serikali ichangie kuwachangia kwenye hifadhi ya jamii inakuwa ni akiba. Na mapendekezo yetu ni kwamba mchango wa shilingi 30,000 kila mwezi kwenye hifadhi ya jamii, serikali ichangie shilingi 10,000 kwa kila mchango wa mwananchi wa shilingi 20,000, yani theluthi ya mchango ambao mwananchi anaupata. Halafu 20% ya fedha ambazo zimekusanywa na mifuko ya hifadhi ya jamii zipelekwe kwenye skimu ya bima ya afya. Kwa mfano kama itabakia NHIF kwenye NHIF. Halafu ndo huduma za afya ziweze kutolewa sasa kwa wananchi wote kwa ujumla wao. Na ni wazo ambalo linatekelezeka. Ni wazo ambalo kwanza litakuwa na faida zaidi ya bima, kwa sababu kwa mujibu wa utafiti na tumeonyesha kwenye taarifa yetu, wa Tanzania maskini milioni 14, wengi wako chini kidogo ya mstari wa umaskini, na hata wale ambao wanaonekana sio maskini wako juu kidogo ya mstari wa umaskini. Akiumwa tu anashuka anarudi kwenye mstari wa umaskini. Pendekezo letu linamkinga huyu ambaye yupo juu kidogo ya mstari wa umaskini asirudi kwenye umaskini kwa kuhakikisha kwamba anapata fao la matibabu. Na huyu ambaye yuko chini kidogo ya mstari wa umaskini anapata mafao ya mikopo nafuu ili kumpandisha juu ya mstari wa umaskini, na hata anguka tena kwa sababu matibabu yatakuwa tayari yanashughulikiwa. Na tumeweka na namba kwenye pendekezo letu. Hatujaje tuna pendekezo ambalo halina namba. Tuna namba za kuonyesha serikali itachangia kiasi gani, mwananchi atachangia kiasi gani, kiasi gani sasa hivi kipo ndani ya mfumo wa hifadhi ya jamii. Kuna Watanzania milioni 1.5 sasa hivi wako ndani ya mfumo wa hifadhi ya jamii PSSSF na NSSF, na fedha zao sasa zile za michango ya bima ya afya ziende kwenye NHIF. Na namna gani tutakashughulikia watu ambao hawana uwezo kabisa, sababu kuna watu ambao hawawezi kuchangia kabisa. Hata hicho ambacho tunapendekeza sisi, kuna watu ambao ni maskini sana hawawezi kuchangia. Tumeweka pendekezo watu hawa ambao sasa hivi wanatambuliwa kupitia TASAF watachangiwa namna gani na serikali kwa muda, kwamba serikali itawachangia 100%, afu watapewa mikopo ya kukuza vipato vyao. Wakishaondoka kwenye ule mstari wa umaskini wataanza kuchangia kwenye 50% na 50%, 70% na 30%. Na vile vile wale ambao watapata ajira rasmi wataondoka kwenye kuchangiwa, Wataanza kuchangaa wenyewe na waajiri wao. Ni mfumo ambao ni endelevu, utaongeza uwekaji akiba katika nchi, utahakikisha kila Mtanzania ana bima ya afya, na utahakikisha uendelevu na uwekezaji mzuri. Hata serikali yenyewe itafaidika, kwa sababu mkimsikia waziri wa fedha kila mwaka anatoa bajeti, kuna fedha zinaitwa za mikopo ya ndani, ndio zile mnazosikia hati fungani. Hati fungani ukienda kuangalia sehemu kubwa ni mabenki na mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa ukiwa na uwekaji akiba mzuri, hata serikali yenyewe itafaidika nayo, mifuko ya hifadhi ya jamii itafaidika nayo, wananchi watajiwekea utaratibu wa kuweka akiba na kupata faida. Wakulima watapata fao la bei pale ambapo bei zimeporomoka sana. Kwa hiyo tulitarajia kwamba hata mawaziri kama Waziri Bashe wangekuwa mstari wa mbele kuunga mkono hoja yetu hii, kwa sababu inaenda kuwaokoa wakulima. Wafugaji watawekewa fao kwa mfano la ukame, ikitokea kuna ukame ng'ombe hawawezi kula. Tulitarajia kwamba waziri wa mifugo Mashimba Ndaki angeunga mkono wazo kama hili, lakini tulitarajia waziri wa fedha au mstari wa mbele kusukuma wazo kama hili, kwa sababu linakwenda kuongeza uwezo mkubwa wa uwekezaji, wawekaji wa akiba katika nchi yetu. Lakini kinachoonekana sasa ni kwamba na hili niliseme kwa utulivu kabisa, mimi namheshimu sana waziri wa afya, ni mwanamama mchapakazi, mwanamama mwenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi, lakini kwenye hili la bima ya afya ni kana kwamba anasukumwa na ionekane yeye akiwa waziri wa afya ndio mswada wa bima ya afya ulikwenda bungeni na kupitishwa, badala ya kusukumwa na hali ya kwamba tupate jawabu la muda mrefu la bima ya afya. Na naomba nimsihi Waziri Ummy, hakuna sababu ya haraka, tupanue mjadala zaidi ili watu watoe maoni kwa mapana zaidi, kwa sababu kwa namna ambavyo mswada huu ulivyo hivi sasa ukipelekwa bungeni, kwa maono yetu na uchambuzi wetu, haitachukua miezi mitatu kabla serikali ya kwenda tena bungeni kutaka kurekebisha baadhi ya vitu. Na tumeyaona haya yakitokea. Tuliyasema kwenye tozo, tozo zikaanza zikabadilishwa. Itakuja kutokea hivi hivi kwenye bima ya afya. Hakuna sababu yoyote ya kuharakisha. Na juzi wakati nipo Kigoma, nimezungumza mbele ya rais kwa makusudi kabisa, ili tukae tujadili, tuangalie mapendekezo mbalimbali. Inawezekana mapendekezo yetu pia yana mapungufu, tujadili. Sababu tumeshayaonyesha mapungufu ya mapendekezo ya serikali, na watu wengine walete mapendekezo yao, tupate mswada ambao ni endelevu, mswada ambao utaweza kuisaidia nchi yetu. Sasa sisi tuna mapendekezo mawili tu ya kutokea hapa. Moja, tunamshauri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amwagize Waziri wa Afya mswada usiende kusomwa kwa mara ya pili ndani ya bunge mkutano huu unaokuja bungeni, ili tupate muda wa kufanya mjadala mpana wa wadau wote, tuuboreshe huu mswada, kwa sababu sisi tunaamini bima ya afya kwa wote ni jawabu, lakini sio bima ya afya kwa wote kwa namna ambavyo mswada ulivyo. Kwa hiyo tunashauri kwamba Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndio mkuu wa serikali, ahakikishe kwamba mswada huu hauendi bungeni kwenye mkutano wa bunge huu kusoma kwa mara ya pili, bali uwe delayed, upelekwe kwenye mkutano wa mwezi Januari, Februari, ili tuweze kuuboresha mswada huu kwa maoni ya watu wote. Huu mswada unamuhusu kila mtu, sio mswada wa watumishi wa Wizara ya Afya peke yao. Ni mswada wa kila Mtanzania. Mswada huu ukienda namna ulivyo utaleta matatizo makubwa, na mwishowe lawama zitamwangukia mwenye mkuu wa serikali, yani rais mwenyewe. Kama ambavyo lawama zinakwenda huko zinamwangukia rais, lawama haitakuwa kwa waziri tena. Na ndio ukubwa kwamba linaweza kuwa linafanywa jambo na wasaidizi wako, lakini lawama zitakujia, na ndio wajibu wa mkubwa, ni lazima apokee. Kwa ni muhimu tuokoe kabla ya hizo lawama, tupate jawabu ambalo, tupate jambo ambalo mswada ambao ni bora zaidi na utakaoweza kutusaidia.
Lakini la pili, pamoja na hilo pendekezo la kwanza ambalo tumelieleza hapo juu, na hili la pili linaunga mkono hilo pendekezo la kwanza. Ndio kwanza tu tumemaliza sensa. Hivi karibuni, nadhani wiki ijayo, tutapata matokeo ya awali ya sensa. Masuala yanayohusu bima ya afya ni masuala ya kidemografia, ni masuala yanayohusu watu, idadi ya watu. Kwa nini kama matokeo ya sensa ni wiki ijayo, kwa nini tuharakishe mswada sasa? Tusisubiri kupata takwimu halisi za sensa ya watu na makazi, ili namba, maana hata sisi tumetoa namba, tumetumia makadirio ya sensa ya mwaka 2012 kwa makadirio ya idadi ya watu mwaka 2021. Lakini ndani ya wiki moja tutakuwa na namba halisi. Watanzania wako wangapi? Ukitaka kuwa na bima ya afya kwa wote unahitaji kuwa na rasilimali fedha kiasi gani? Sisi tumeonyesha hapa takwimu kwamba mwaka jana kwenye taarifa yetu ambayo mtagaiwa pia, watu milioni 41 wamehudhuria hospitali. Watanzania milioni 41 wamehudhuria hospitali. Inawezekana kabisa kwamba, maana tunasema hiyo ni 70% ya Watanzania. Inawezekana sensa ikaja na idadi ya watu tumefika milioni 70. Kwa hiyo mahesabu yote ambayo hata sisi tumeyapiga, mahesabu ambayo sisi ACT tumeyapiga ambayo yapo kwenye taarifa yetu, yanaweza yakawa ni mahesabu ambayo inabidi yafanyiwe kazi upya baada ya matokeo ya sensa ya wiki ijayo. Sisi tumefanya hesabu na tumeweka namba. Hatujaona namba za Wizara ya Afya. Wizara ya Afya imesema tu kila mtu atachangia minimum 340,000. Lakini haijasema Wizara ya Afya watu wangapi wanawategemea kuchangia na gharama zitakuwaje. Kwa Wizara ya Afya pia, moja ya mapungufu makubwa ya mswada wao, hawana numbers. Mtaalamu yoyote wa actuarial akitazama jambo kama hilo lazima atazame numbers. Kwa hiyo kwa kuwa matokeo ya sensa yanatoka wiki ijayo au wiki mbili zijazo, ni vema mswada huu usiende bungeni sasa kwenye mkutano unaofuata. Mswada uende bungeni mwezi Januari. Na hili ni jambo la kawaida kabisa kwenye mabunge ya Jumuiya ya Madola. India kule kuna miswada huwa inakaa miaka miwili. Nigeria kuna mswada wa petroleum bill ulikaa miaka 9. Mswada ukishasoma kwa mara ya kwanza umeshaingia bungeni, hakuna tatizo. Ukiupeleka kwa mara ya pili ukasomwa ndani ya bunge, inaweza ikawa ni embarrassment. Waziri akajikuta inabidi withdraw ndani ya bunge. Lakini sasa hivi wakiachia majadiliano, tufanye majadiliano, twende mwaka upinduke, tupate takwimu za sensa, tujadiliane, tukae. Sisi tumeomba kikao na wakuu wote wa mifuko ya hifadhi ya jamii, waziri wa afya, waziri wa fedha na mkuu wa mfuko wa bima ya afya, ili tukae tuangalie namba zetu, wao watupe namba zao na sisi tuwape namba zetu, na namba zetu tumeshaziweka wazi, tujadiliane tupate jawabu. Lakini tukiharakisha kwa lengo tu la kutaka ionekane kwamba mimi nikiwa waziri wa afya ndo nimepeleka mswada, haitatusaidia. Mimi naamini kabisa kwamba tuna uwezo wa kuboresha mswada huu na Watanzania wote wakapata bima ya afya, na tunachokiomba na kupitia kwenu, na tumeandika pia barua kwa Mheshimiwa Rais, barua ya wazi ambayo itachapishwa hivi karibuni, na tunaeleza pia kupitia kwenu waandishi wa habari na kuambia Watanzania, tungeshauri mswada huu usiende bungeni kusomwa kwa mara ya pili kama ulivyo, urejeshwe, wadau tujadiliane, tupate mawazo mbadala. Na sisi tunaamini kabisa kwamba wazo letu la bima ya afya kutokana na hifadhi ya jamii kwa wote ni wazo ambalo linakwenda kuiokoa nchi yetu, ni wazo ambalo linaenda kupunguza idadi ya watu maskini nchini, ni wazo ambalo linaenda kuongeza uwezo wa uwekaji akiba nchini na hatimaye uwekezaji wa ndani kuwa mkubwa. Ni wazo ambalo ni ukombozi, ni wazo la kimapinduzi, tunataka na lifanyiwe kazi ili nchi yetu iweze kusonga mbele. Na washukuruni sana, asanteni sana.